Huyo paka nishuhudia tukio mimi ndio linitokea mimi nyumbani hapo majira ya saa 1 asubuhi, naona tarehe 27. Yule paka alikuja asubuhi, akaja nyumbani pale. Baada ya kuja hapo nyumbani, nilikuwa ndani nimelala. Baada ya kuingia ndani mle, nikasikia nje mtoto analia kwamba paka, nimeumwa na paka. Baada ya kutoka pale, akaja nalo mpaka ndani, yule mtoto amelishikilia limemuuma kwenye sehemu ya shafu. Kuona hivi na mimi nikajitahidi kunyonga ile nani paka, ikashindikana. Paka nikatumia kitu kikali yule paka kumchinja.
Mimi niliamka asubuhi ile saa 12 toka kule kutoka nje, kaenda kama nachukua liukuni fulani, ile kugeuka hatua mbili nikashtukia narukiwa na kitu kama paka vile. Sasa najitahidi kupambana naye ndo nikamrusha, akawa amenikimbia, akawa amenikenekena mkononi huko. Na baadaye lakini mapaka nilimkariri. Baada ya muda wa saa 3 nikasikia tena ameng'ata mtoto, yeye mpaka akawa amemng'ang'ania sasa. Nikaenda kumshuhudia, kumbe ni paka ni yule yule aliyening'ata mimi. Mzito alikuwa mkubwa kama kile kitoto cha mbuzi vile.
Jina naitwa Jackson Shabani Nyamambaya. Sasa ibada ya ile tukio nilijua kule shambani na wajomba zangu kwamba mjomba wako Agi ameumwa na paka. Baada ya kutoka huko, nilipofika pale kwenye tukio nikakuta ameshalizika. Nikakuta zile habari kwamba balozi amelifukua kuta bado lizili linaguna. Nikaona na bora mimi nijionee kwa macho yangu mawili. Na mimi baada hapo nikalifukua. Baada hapo alipokuja shemeji akatoa maamuzi ya kwamba twende tukauchome moto. Tukatoa pale kwenye tukio tukapeleka hadi kwenye poli ile paka tukaichoma moto. Baada ya hapo ile paka ikawa kabisa majivu ndo tukatoke.
Naitwa Anastasia Hamisi,
Huyo mtoto ni nani yako?
mtoto wangu. Bahati mbaya nilikuwa sipo sasa nyumbani, nilikuwa huku shambani, wakanikimbilia mwizi mtoto ameng'atwa paka.
Mhm.
Kaja sasa nyumbani hapa nikamkuta hapa mtoto, nikashangaa tu hivyo hivyo. Sasa huwa ananiambia hapo akina dada hao, mtoto anaumwa ameng'atwa paka nani. Haya, ni hivyo hivyo tu dada.
Mimi kwa jina naitwa Ligwa Matias, ni balozi wa shina namba 16 Kilimahewa Lulembela. Baada ya tukio la jana asubuhi, mimi nilikuwa natembea tu kuangalia mazingira ya barabara za mitaa. Baadaye nikaona watu wawili wamesimama barabarani, tukasalimiana nao, wakasema, "Balozi, hapo kwenye balozi wetu tumepata tukio, paka ameng'ata mtoto." Wapi? Pale. Nikaenda kushuhudia paka wamemzika. Baadaye nikaanza kumufunua huyo paka, akawa kama anahema tena. Baadaye nikamrudisha shimoni nikafukia. Bado paka ni umri huu nimeshafika, bado sijaona paka ameng'ata mtu, ila paka alikuwa ni mkubwa, sijui hilo lilikuwa likubwa.
Kwani tukio la
Yaani mpaka na sasa hivi tunabaki na lauda. Na wao kama niliwaona kama natembea tu, na wao hawajanifikia kwamba ni balozi moja mbili tatu, niliwaona tu kwamba nilipowaona wamempeleka kule mtoto sikufuatilia, lakini kwamba sijui nimwambie ni mwenye.